Hello watu wangu, mko aje? Hope mko poa. Shetani ameingia kazi. Saa hii shetani ameingia kazi. Na hapa ni the spirit of confusion imeanza kutawala. Ati watu wamekuja kusema oh, Senior Dave amepatikana nini nini. Kwa nini wewe Anita saa hii mko kimoja na Jeremy, na wakati ulikuwa kwa ofisi Jeremy alikuwa anasema venye unawatusi? Kwa nini saa hizi Jeremy anasema Wambo ndiye alikuwa na watusi na before alikuwa anasema Anita Dave ndiye alikuwa anatutusi na hadi akitusi Senior Dave? Kwa nini saa hii mko kimoja? Kwa nini unataka kuconfuse watu that Senior Dave is not kidnapped? Hmm? Kwa nini unatusi watu, unatusi True K na True K analala kwa kichaka akitafuta bwanako? Saizi hata si bwanako. Hmm? Ati ungetutumia video ni venye uliona utapigwa strike sababu mlikuwa uchi. Mlikuwa uchi na nani? We endelea kulala huko na spirit za wachawi, uzalie wachawi, uache kusema mlikuwa mmelala na Senior Dave. Endelea kutuma picha kwa maspirit, picha za mtoto. Lakini wakati atakuja kuchukuliwa sijui utasema nini. Okay, unasema Jerry ni anti yake ama ni nini wa Senior Dave? Ni kumtuma, alikuwa amemtuma kwa baba Kavue waende wakutane huko. Si Jerry walipatana kule wakati walikuwa wameenda na Grace. Senior Dave ni kumtuma, alikuwa amemtuma huko. Hmm? Ni kumtuma, alikuwa amemtuma kwa baba Kafue. Okay. So you want to mean huyu mama mwenye sahii amefuatiliwa mpaka akapatikana, mwenye amesema ni ako na Senior Dave, pia alikuwa anajua na Senior Dave, wakaunda script na Senior Dave. Hmm? So hawa magaidi wenye wamepatikana na mtoto chini ya kitanda wakasema ni wao walikidnap Senior Dave. Wakapata hadi mtoto chini ya kitanda. So ni script, Senior Dave alikuwa amesema mtoto awekwe chini ya kitanda. Do you want to tell us that ni script Senior Dave huwa anashirikiana na watu kuimba bangi ama kuuza bangi? Hmm? Do you want to tell us that hii kitu yote inafanyika kwa msitu ni script? Guys, msikuwe confused. Shetani ameingia kazi, na mkumbuke kulisemekana Anita Dave ndiye atatumika kuangusha channel ya Senior Dave. Saa hii shetani ameamka, ako kazi, na ameamka wakati ule tu tuko the last moment ya kupata Senior Dave. Hebu angalieni hadi kwenye Freddy wanapigana huko, kumekuwa ni confusion, ni confusion. Wenye walikuwa na Senior Dave wameanza kusema sio wao, na wao tu ndio walisema kuwa ni wao wako na Senior Dave, na hadi huyu mwanamke akapelekana. DCI Frederick akasema ametumiwa picha ya Senior Dave na Senior Dave anateseka. You want to tell us that all that is script? Hmm? We Jeremy, hatukukujua through Senior Dave, tulikujua through Dolo. Tulikujua through Dolo wakati Dolo alikuwa na kidnap watoto. Hmm? So sahii kukuja kusema ati utaleta wazazi wako nini nini, ati ya hukuwa mchawi. Hizo nguo ulikuwa unavaa za rent, ni venye ulikuwa umeambiwa ufanye script uende ukalale kwa kichaka. Ama ni confusion gani hii yenye mnataka kutuletea hapa? Ni confusion ya aina gani hii mnataka kutuletea hapa mkipigiana simu ati Anita na Jeremy wakipigiana simu since when? Okay, unasema Ngoko Wanguli anabebananga na sijui na gari huko. Huh? Anabebananga na gari na anakaa kwa maji, tunamuona kila siku akisumbua akina Ndolo, akichukua watoto wakatoe sacrifice. Tunamuona saa hii vyenye amekalia huyu Namuel. And you are there telling us that Ngoko Wangule huwa anabebana na matatu. Hiyo ushetani iko ndani yenu, tunaikemea in Jesus name. Na wenye wanakuchati wakikwambia chenye kinaendelea ati sijui nini nini wanakuchati, waambie waendelee kukuchati kabisa. Lakini wewe unatumika life ukiona. Umeingiwa na mapepo, umeingiwa na shetani ndio uweze kuharibu Senior Dave. I was attacked, niliatakiwa na watu Sababu ya kusema nimekupigia simu na umesema mnachati na Senior Dave. Mnachati na Senior Dave akiwa wapi na simu yake iko kwa ofisi? Some people are trying there to pamper you that you are on the right track. You are not. You are not on the right track. Kama bwanako analala uchi, anateseka akiwa kwa msitu. Watu wote wameingia kwa maombi kumuombea and you are there coming to tell us it is a script. Script my foot. Kama umekosa ya kusema, ebu ende ukalale na maspirit huko ukisema mnalala na Senior Dave. Si ungetuletea picha hiyo, si ungengoja upigwe strike utuletee picha ya evidence mkiwa mmelala na Senior Dave. Unasema Senior Dave alileta messages za kuonyesha akiambia Wambo apange uzazi. Whereas unajua vizuri kulitokea Ngoko Wanguli akakuja akasema ni anatumika. Na saa hii pia ni anakutumia. Na mbona amehusika na wewe na Jeremy? Kwa nini ni wewe na Jeremy mkiwa wawili? Kwa nini hajaweza kutumia mtu mwingine kwa hiyo ofisi? Why? Kwa nini atumie Jeremy? So muache kututia uoga. Guys, msidanganywe. Senior Dave is kidnapped. Na mkumbuke hadi Chambe alikuwa amechapwa akisaidia Senior Dave. Mkumbuke tuko na evidence ya magaidi wenye hatujui wakisema vyenye Senior Dave walimkidnap. So hawa magaidi, huyu Grace na huyu mwingine hawawezi kubali wachapwe hicho kichapo chote wamechapwa na Freddy ikiwa nini? Ikiwa script. No way. Why are you trying to confuse us? So this confusion sasa wameangalia wakaona wenye wako kazi wako, wenye wako behind all this. Sababu kama ni uchawi inahusika pia na kupotea kwa Senior Dave. Sasa hii shetani ameinuka juu ameona tuko dakika ya mwisho ya kupata Senior Dave. Akaona sasa acha ainuke na mambo zake. Acha ainuke na kaukweli kake. Akitumia huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni kutumika, anatumika. Shetani yako ndani yake amepanda mbegu. Na kwa huyo pasta mwenye unasema ulikuwa unaenda kwake sijui na nini, mbona hakuona hiyo spirit iko ndani yako? Anita, Anita, acha kutusi wenye wanataka kusaidia Senior Dave. And by the way, I'm so thankful venye umejitokeza, sababu I was being attacked because of you. Tinilindanganyana, umeniambia mnaongeanga. Si mmeona guys, amesema wanaongeanga na Senior Dave. Lakini mnaongea na Senior Dave haji na simu yake iko kwa ofisi. Stop confusing us. Shetani, stop confusing us. Guys, pray. This is the time now to pray. Hii ni ile time ya kuomba. Tutajua chenye kinaendeleanga kwa ofisi baadaye tukishaona Senior Dave. Iya chenye tu tunataka, hata kama unataka kutuonyesha that unaweza mtoa, we mtoe tumuone, aseme it was a script. Mtoe tu, sisi haja yetu ni Senior Dave. Haja yetu sio ati kuambiwa messages. Haja yetu si venye mnaongeanga. Haja yetu si kuitwa baby girl. No, hiyo sio haja yetu. Haja yetu ni tumuone Senior Dave. Full stop. Sababu sasa hapa sijui spirit imetoka wapi kwa hewa. Sijui hii spirit imetoka wapi ya kujaribu kutu confuse. Imeingia ikaingia ndi kwa forest, Senior Dave hapatikani. Guys, it's time to pray, tuombee Senior Dave. This confusion tunaikemea in Jesus name. Tunaikemea kabisa, ishindwe katika jina la Yesu. Sijui ni nini kinaendelea. Sijui kwa nini huyu anatusi hadi True K. Sijui kwa nini unatusi Freddy. Tukijua ile uchungu iko ndani ya Freddy, tukijua chenye watu wanapitia. Senior Dave is kidnapped. We know that.
So sijui ni nini hizo unatuambia ama sijui ni nini ime yana, we are confused guys, lakini tunakemea the spirit of confusion until tuone Senior Dave. What we want ni Senior Dave. Yale mambo ingine yote hatutaki, tunataka tu Senior Dave. Guys, focus tafadhali, focus. Acheni kuchotwa na hii maneno yenye Anita ameanza kuongea. Acheni kuchotwa na hiyo maneno. Mumesahau tulikuwa tunatafuta Senior Dave. Tunatafuta Senior Dave, hatukuwa tunatafuta Anita. Anita tunajua ako kwake. Anita tunajua ako kwake. Na hii story ya Anita na Wambo bado sijawahi ielewa. Sijawahi ielewa kabisa. Ni venye itarudi kufuatiliwa, lakini hii itafuatiliwa kutoka pale mwanzo, lakini si saa hii. Hii confusion tunakataana nayo. Guys, focus. Tunatafuta Senior Dave, hatutafuti kitu ingine. So be focused. Msichotwe. Msichotwe na msikuwe confused. Kindly focus and pray. It's time to pray. I remind you once more. It's time to pray. And pray so hard. Nilisema tuongeze taa zetu mafuta. Tuongeze taa zetu mafuta. Ndio ikikaa ni kama inadidimia, unaongeza mafuta ingine. Kaa na mafuta extra. Hello? Kaeni na mafuta extra. Moto umewaka, kumewaka moto, kumechemka. Tini script. Oh my God. And thank you God because you are going to do it. I know God, this is the time for you now to reveal the truth. This is the time for God to show us where Senior Dave is. Don't get confused. Nawapenda sana guys. Thank you so much for tuning in. I love you so much. I love you so much guys. Bye.